Sasa umesikia Mose?
Kolondendendeng.
Kalundeng.
Utu tutoitwa siku hizi tunazaliwa kama tule twa China, tunakaa kama kuku broiler. Kanatoka hivi kama kameuliza mama yake ati mam, umeniwekea laptop? Ati mm. Kwani wewe nikuuliza, kwani hujaona?
Sasa nimeona unajua sasa.
Unajua nini?
Mimi niko na kamoja huku unajua kako na
Kamoja kakuku ka broiler ama katoto kadogo kanaongea hadi kizungu,
kadogo kamefika mwaka sasa, sasa ndio kamefika mwaka moja, na hata nikifungua gate nasikia baba, daddy, daddy.
baba, daddy, daddy, na sasa hiyo hata kana mwezi
Sasa unajua kamefika sasa mwaka sasa.
si wachana na story ya mwaka. Siku hizi tunatoka kanatoka hivi kanauliza mam, wapi my laptop? Laptop yangu na ile touch screen nilikuona umenibaia.
Na unajua siku hizi maisha si kama ya zamani, maisha yani ilikuja kuchange ikabadilika, yani vitu mingi zina happen.
Na ndio maana wanaitwa CBC. Tunatoka tukiwa tujuaji mbaya sana.
Hii CBC unajua ilikuwa ya George Magoha.
George Magoha ule alikufa, alikufa na huyo ni profesa, alikuwa ameongea kizungu yote mpaka hadi imeisha.
Ay, Magoha ndio ule alikuwa profesa. Huyo ni profesa mnoma sana bana. Ah, huyo ni profesa.
Oh, ndio maana alizikwa akiwa amebeba
Sasa hii CBC unajua inafundisha watoto hata kupika.
kupika, kupika.
Wanapika at early age.
Na sisi ile miaka ya hapo zamani tulikuwa tunapika tukiwa na miaka kuanzia miaka ngapi? Tukiwa na miaka kaa 15 years huko, hata tujaingia hata primary.
Wacha hata hivyo, wacha hata hivyo, sisi tulikuwa tunasoma na wanawake, yaani wanawake wako na matiti, si venye si saa hii unajua unapata kamemaliza class 8, kamemaliza class 8.
Si ndio? Saa hii katoto kadogo hivi kanatoshana na hii chupa, kamemaliza class 8 ati unasikia anaenda high school, unashindwa.
Sasa wengine wengine wana join saa hii, alafu kuna wenye wana join CBC, kuna wenye wana join secondary school form 1, they are still young, yaani watoto wadogo sana at 12 13 years.
Na by the way kuna mzee, wacha nikwambie kitu Mose. Kuna buda aliniambia kuna generation ina come inatoshana na panya. Unasikia panya? Yaani ni kaa blikimo. Sasa unaona kama TT Comedian. Sasa unaweza uliza huyu mtoto ni mwerevu, anaongea vitu zingine mpaka anakatia dem, anaingia anakatia dem mrefu hivi anaingia box.
Nakwambia Huyo mtoto kama unaona kijana kama sikiza kwanza, unaona kama TT Comedian, yani ile pahali penye anaishi, yani climate amezoea hiyo climate.
Sasa shida, huo mtoto ni mtoto mkubwa, mtoto mtu mzima ama ni mtoto?
Hata sahii ni mtoto anaweza ongea kizungu nini na ni amechanuka, anafanya mambo mingi, hata mshahara analipwa saa hii mshahara kubwa sana.
Sasa saa hii tuko 2024.
Sahi.
Kitambo iende kufika 2020, 2030 watoto watakuwa wanazaliwa kama bado kako kwa tumbo ya mama yake, kanasikia tu kana dance muziki, kanaongea ndani ya tumbo mpaka mama anasikia.
2030, aha. Kanaanza kanaongea. Unajua saa hii maisha ya saa hii inakimbia si hata gari ya moshi haikimbii, yaani inapepea kama ndege, inaenda shoo.
Yani pepea dakika kidogo hivi ushaangalia mbota hivi, ati mbota unaona one hour after one hour vitu mingi zimefanyika.
Unaona, wacha nikwambie, unaona siku hizi saa miaka 5 imerudi kuwa miezi 5, na unajua miezi 5 imerudi kuwa 5 weeks.
5 weeks nayo mwezi imekuwa kama ni kama siku moja nikawa
5 weeks nayo mwezi ni kaa 1 second bwana, yaani kidogo tu hivi unapata mko another day, unasikia?
Na ndio maana unaona mostly ukikaa mahali ukiwa umezubaa vitu zinafanyika mingi zinakupita. Zile vitu zitakupita ni mingi, na wasee waache umbwaki, ni sababu wewe ushakaa kaa hapo unasema ati huna mboka, huna mboka.
Mingi sana.
Hizo ni zako, hiyo ni story ya jaba. Mnasikia nyinyi?
Mboka, unajua mboka kujikeep busy yani.
Mboka ni wewe mwenyewe ujitenge mahali ujikeep busy, si ndio?
Yani na kusukuma pia, unajua lazima usukume hii maisha, usikae tu chini ati unangojea ati kuna msee atakuprovidea at the end of the day, then unajua itakuwa hard.
Na kulingana na venye unajimarket, si ndio? Na kusukuma pia hiyo yani upush, unangojea ati na kama uko na wife unakimbizwa kaa gari ya kuibiwa.
Ndio kaa uko na mazee familia naye unajua by the end of the day inahitaji kitu.
Kuna msupa mwingine nimempigia magrafiti mahali ameachwa na bwana yake. Sasa alikuwa na hapo before alikuwa ananiambia, "Hai, hapana, usiniguzaguze, mimi niko na bwana." Sasa hii ashaachwa. Sasa ananiambia ati nikuwa husband. Nikamwambia no, huyo ex.
Na by the way, Kalundeng, wewe unakuwa na bibi kweli?
Ah, ala, hiyo ndio maswali ya umbwaki ni umeanza ati mimi kakolondeng.
Nakushuku pia.
No, unanitanga kakolondeng. Mi si kakolondeng, mimi ni kolondeng.
Wewe ni Kolondeng.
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 Kolondeng, do you have a wife?
Kolondeng.
Hmm?
Unaona madem? Unaona madem? Mademu wamekuwa wengi. Unaona venye wanapita. Wanakula hawa mademu wanapenda kukula smoky.
Madenge madenge wetu hapa unajua ndio wanarejea rejea, walikuwa wamehepa.
Madenge lakini wako poa. Hawa madenge ni wapoa.
Walikuwa wamehepa wameenda kwao Ocha, lakini sasa wana come back to school yani, unaona?
Maocha alafu sasa hivi wamerudi back to school. What's up, what's up my people?
Oza oza ni Mose hapa.
Oza oza, mwache umbwaki, mnasikia nini?
Oja.
Let me introduce myself. Let me introduce myself. Yeah. It's Mose hapa hivi.
Ati Mose aka?
Ai. Mose hapa hivi mazee. I salute you all my fans. Our fans, yani. Tuzidi
kusubscribe hapo.
Subscribe hapo hivyo, unapiga hata like na comment, alafu then una share.
Una share.
Na God atakubless tu sana.
Sana.
Nice.
Tuambie, wewe unaitangwa Mose.
Nice,